Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo ni tumaini letu. Mwanakondoo ameshinda na tumfate. Nguvu ya Omega ni Bwana Yesu Kristo. Tia neno, weka neno. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaweza wakawa sawa wajuzi wa jambo fulani dhidi ya wale ambao hawajui jambo lile? Hawawezi kuwa sawa. Wale wanaojua wana faida kubwa hapa duniani na kesho akhera watakuwa pamoja na mitume na watu wema. Kwa hiyo kila mtu kwa anachokijua. Ikiwa wewe ni mwalimu, umebobea katika ualimu, ikiwa wewe ni fundi cherehani, ikiwa wewe ni fundi mechanics, ikiwa wewe ni nani, daktari, kila mtu awe na fani yake, abobee, afanye kwa ufasaha, afundishe, na kufundisha ndio jambo la msingi. Ikiwa wewe unajua cherehani, basi wafundishe watu cherehani. Ikiwa wewe unajua kupika, wafundishe watu kupika. Ikiwa wewe unajua udaktari, basi wafundishe watu maradhi kama hivi ninavyofanya, kama Profesa Janabi anavyofanya, Mwenyezi Mungu, na kama madaktari wengine wengi duniani wanavyofanya. Tukishirikiana kwa pamoja, basi dunia itakuwa ni mahali salama pa kuishi, na tutakuwa tunaondoa maradhi na tunaondoa kero nyingi na tunaacha legacy kwamba watu wanakuwa wanafaidika zaidi. Leo nataka nizungumzie, nimeulizwa maswali mengi, nimepigiwa simu na watu wengi sana kuhusiana na usambaaji wa kansa. Kansa inasambaa vipi? Tunasikia mtu anakuja wiki mbili tatu, ameona kiuvimbe kidogo au ameona rangi rangi tu imebadilika katika ngozi, inabadilika inafutuka kidogo, lakini baada ya muda mfupi anaambiwa miezi mitatu, mwaka, miaka miwili mitatu, kile kidude kipo vile vile, anaambiwa kansa imesambaa, iko kwenye mapafu na ndio inayomuua. Inakuwaje? Jamani, kansa huwa inasambaa kutoka sehemu iliyokuwepo kwenda sehemu ambayo kwenye ubongo, kwenda katika ini, kwenda katika figo, kwenda katika mapafu yanashambuliwa zaidi kwa sababu ni vital organs. Katika zile vital organs, vitu vitano ambavyo vinakuwa ni vital ni ubongo, ni kitu ambacho cha vital, ni vitu vya sensitive, vitu ambavyo ni ubongo, mapafu, moyo, maini na figo. Ni vitu ambavyo ni vya msingi, ni vital, hizo ni vitu vital. Lakini cha muhimu ambacho kinakuwa kimehusika kansa. Kwa mfano, kuna kansa ya melanoma. Kansa hii ni kansa ya ajabu, ndio kansa ambayo imemuua Bob Marley. Tuachane na theory kwamba aliipataje vipi kansa. Bob Marley ni mtu maarufu alikuwa, na ni mtu ambaye alikuwa anapigania haki duniani, alikuwa anapambana na mabeberu. Wanadai kwamba alichomwa sindano ya wadudu hao wa kansa ya melanoma. Lakini tufanye kansa ile ikawa ameiona na akagua diagnosis, bwana una kansa hii hapa tuiondoe. Akakomaa kwamba mimi sitaki iondolewe ile kansa. Bob Marley alikufa, alikuwa anaona kwamba kwa nini mnikate kiungo changu, kidole changu sio ilikuwa kikatwe, akakataa. Baadaye kansa ile ilisambaa ikaenda kwenye mapafu, ikaenda kila mahali, na Bob Marley alifariki baada ya muda sio mrefu baada ya kupata jeraha lile. Kansa ya melanoma ni kansa ya ngozi ambayo ni kansa hatari sana. Ukiiona tayari kama ni mguuni, ukishaona shabashaba au kitu cheusi au ulichomwa na mwiba, baadaye unakuta panafutuka futuka nini, melanocyte. Melanoma ni kansa inayosababishwa na melanin, melanocytes. Melanocyte ni seli zinazohusiana na hii rangi tuliyokuwa nayo ya mwili. Hizo seli ambazo ziko kwenye ngozi zinazotengeneza rangi tuliyokuwa nayo ya mwili, Hii rangi tuliokuwa nayo, kama wewe ni Mwafrika au ni mzungu, rangi yako ile inakuwa inaitwa melanocyte. Ni seli zinazohusika na utengenezaji wa rangi ya ngozi. Hizi seli zinashambuliwa, kuna stages zake, stage ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne ya kansa ya melanoma. Lakini cha msingi cha kufundisha tu cha kuelewa ni kwamba jamani, ukiona unabadilika rangi, ukiona umechomwa na mwiba na kitu kina rangi inabidi kubadilika, kile ugonjwa unakuwa unavimba bana mimi sijui, au ukiona ulipata jeraha tu alafu baadaye unashangaa hali inabadilika, inakuwa kitu kile, uje uripoti mapema kama ni melanoma. Ukiiona, ushaiona pale tayari inakuwa imeshaanza kukimbilia kwenye mapafu. Lililo nyingi mara nyingi zinashambulia watu, ukishaiona tayari imeshakimbilia kwenye mapafu. Hata sakoma nayo vile vile ambayo nimeelezea muda kipindi si kirefu, katika kipindi kilichopita nilielezea, ukiona sakoma vile vile nayo inasambaa haraka, miezi au miaka miwili mitatu mpaka 7 inakuwa kansa ile imeshasambaa, imefika kwa mapafu. Cha msingi ni nini? Surgery, operation. Ukikiona kivimbe chochote kile kinatakiwa kifanyiwe operation, kikiwa kidogo kitolewe chote na sentimita 1 pembeni pale kilipo, wide excision inaitwa, kutoa na margin zake, itolewe uvimbe wote pamoja na ndani na pembezoni mle sentimita 1, na unaondoa kwenda kupima kwamba nimetoa kansa, kama ni kansa. Tukipima, usizoee tu kusema kwamba uvimbe umekuwa uchukuliwe biopsy. Usisubiri uchukuliwe biopsy, utoe uvimbe wote alafu upeleke ukapimwe. Ukipimwa, utoa ile rangi yote inayoonekana ya ajabu ambayo ilikuwa jana, daktari akiangalia atakwambia hapana, hii itatakiwa tuchukue biopsy. Usiamue mwenyewe kwamba hii nataka itolewe, daktari atakwambia. Ukiona kitu jana hukuwa nacho, leo unakuwa nacho, kimekuwa au kinabadilika cha rangi tofauti, muonyeshe mtu, hata kama ni katika sehemu za private part, muonyeshe daktari aone, aweze kushauri. Tuna madermatologist, lakini madaktari nchini kwetu hapa tuna madaktari wa kawaida, ma clinical officer tu ndio na madaktari wa kawaida. Lakini ukimuona daktari ambaye ni dermatologist au daktari wa degree yoyote yule, atakueleza kwamba hiki ni kitu cha hatari, ni kitu kibaya, atakitoa chote kikapimwe. Na ni vizuri kama mimi nilokaa Ocean Road, kuna margin, unabidi umkate, utoe, uangalie na margin zile kwamba nimetoa yote, ikipimwa naambiwa kwamba kweli imeishia hapa. Ruti za kansa au ile mifuti za mikansa miguu yake imeishia hapa, kansa tumeitoa yote, huna haja ya kupiga mionzi ya Ocean Road. Lakini kama kansa haijatolewa yote, inaonekana kwamba imezidi, itabidi upige mionzi ya Ocean Road uweze kuiondoa kansa yote. Na kama tukithibitisha, tukiangalia parameters nyingine, tukaona kansa ile ina hatari kuwa kama imesambaa, kama margins imesambaa mwili mzima, utapata chemotherapy au madripu, tunaita dawa ya chemo au madripu, dawa unapata yanaweza kuondoa kansa ile iliyosambaa mwilini. Kama kuna kiubu imeenda kwenye ubongo au imeenda kwenye maini au imeenda kwenye mapafu, kansa ile inakuwa inaondolewa. Sadly ni kwamba mimi nimekutana na wagonjwa wengi kwa kutibu miaka 25 na kukaa Ocean Road miaka 26 na kukaa Ocean Road miaka 11, nimekutana na wagonjwa wengi sana ambao wamekufa kwa ajili ya ubishi wao, wamekufa kwa ajili ya denial, lakini kifo hakina. Mtume amesema Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna maradhi isiyokuwa na dawa isipokuwa uzee na umauti. Umauti, kwa hiyo kifo kama kinakunyemelea, hata ushauriwe vipi na madaktari utakuwa husikii. Kwa hiyo naombeni mkishauriwa, hii bwana ni sakoma. Mgonjwa amekutwa una sakoma mkononi. Mgonjwa wangu mmoja amekufa hivi karibuni, alikuwa na kansa ya mkononi na baadaye akashauriwa kwamba iweze kuondolewa na akakataa, akasema kwamba mimi ishatolewa hivi siioni tena, itasambaa. Akasema hapana, tutoe yote, hapana. Na Mwenyezi Mungu amemchukua. Miaka 7 imepita toka aonekane na kansa hiyo. Lakini ninachoshauri tu ni kwamba ni jambo la kusikitisha, daktari unamshauri mtu kwamba tutoe kansa hii, tutoe wide kwa upana zaidi, tukapime kwamba tumeitoa yote. Mgonjwa anakuwa amekataa, ni denial, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe amempangia kwamba asikubaliane na daktari.
Kwa hiyo mauti ukimfika ni halali, ni haki, ndio maumbile ya Mwenyezi Mungu kwamba alipanga kwamba mtu yule afe kwa umri ule. Kwa hiyo ukuta ukisikiliza ushauri wa daktari, ukishauriwa kwamba kansa hii, mbona mimi nakiona hiki kitu kidogo tu, kiuvimbe hiki mbona kidogo tu, hakina shida, mimi nikiache. Ukiambiwa kitolewe, kitolewe. Kwa hiyo haya machache, naombeni mjue kwamba kansa inasambaa, inaenda kwenye mapafu, inaenda kwenye ubongo baadaye, inaenda kwenye maini baadaye, inaenda kwenye mafigo na inakuwa inasambaa mwili mzima. Unakuta kwamba kansa inakuwa inasambaa. Lakini kansa vile vile katika maswali niloulizwa ni kwamba hairithiwi, inarithiwa. Lakini kansa ya zote, kansa za GIT, kansa za colon, kansa za melanoma, sio kama mlikuwa mna historia ya kansa hiyo, kansa huwa zinarithiwa, lakini kansa huwa haziambukizi. Kusema kwamba eti utamshika mtu utamwambukiza kansa, kama ni mkeo ana kansa shingo ya kizazi utamuingilia atakuambukiza kansa, hapana. Kwa hayo machache leo nimezungumzia hiyo usambaaji wa kansa na nimeelezea kwamba kansa inakimbilia kwenye mapafu kwanza, mara nyingi inakuwa hivyo, na inakimbilia kwenye maini, inakimbilia kwenye figo na baadaye inakimbilia kwenye ubongo, inakuwa inaumiza na inaua watu haraka. Miaka 3, 5, 7 inafika au hata 10 unaweza kukuta inaendelea kusambaa taratibu. Kwa hiyo unapouona uvimbe ni pale pale uweze kushughulikia. Namshukuru Mwenyezi Mungu atujalie tu ni miongoni mwa wenye kufundishwa vitu na kuweza kuvifanyia kazi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.